Aya bwana, karibuni sana kunasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 9 hivi sasa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP. Aeroport ya Kavumu tumeiweza kujiondoa na kuiacha tena mikononi mwa magaidi wa M23 baada ya mapigano makali. WAZALENDO wameondoka Kavumu baada ya kukosa renfort. Kwa hiyo tumeamua kuiacha aeroport ya Kavumu na lengo sasa linakuwa ni kupangilia mipango mingine ya kivita. So hii ni Baraka1 TV. Mpaka kati ya Kongo na Burundi umeweza kufunguliwa leo hii ambako watu wameanza tayari kurejea nyumbani kwao, na maanisha wale ambao ni Wakongomani walikuwa wanaishi Burundi ambao walikimbilia Burundi wamekwisha kuanza kurejea, na wale wengine ambao na wao pia walikuwa kwa Burundi, Kongo wanataka kwenda kwao Burundi wameanza tayari kurejea nchini kwao. Kulifanyika pia mapigano mengine huko maeneo ya Rubaya, ikiwa ni pembezoni kabisa mwa kitongoji cha Rubaya kati ya M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na WAZALENDO. Na pia mapigano mengine yamefanyika maeneo ya Ngungu ambako FARDC WAZALENDO wamefanikiwa kuchukua Ngungu, ikiwa ni takriban kilomita 72 kuingia ndani ya mji wa Goma. Yes, hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuyajadili kutoka Baraka1 TV kwa jioni hii ya leo. Big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza, ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia. Bwana wakati tunakwenda ku frontiere boda pale kwenda kuangalia jinsi kunafanyika, nilikutanana na wazee wa Ngwasuma ambao wamekuwa wakisikiliza Baraka1 TV kwa karibu sana kutoka maeneo ya Kiromoni, na nawashukuru sana pia wazee wangu, wazee wenzangu. Huu ni baba la baba, the one and all in town, DJP Rajabu Akili Kabonga. Nimeshukuru sana, tumepata muda, tumezungumza mengi, wameniambia mambo mengi ambayo walipitia pale Kiromoni wakati wa magaidi wa M23 walikuwa wako pale. Chanzo nini? Kitu kimoja ambacho nilikikopi nikasema nitakuja kukizungumza. Nilikutanana na wazee pale Kiromoni. Kwanza nilikutana na mzee mmoja alikuja kama ai bwana, nakusikiaga nimekuona tu, nikasema ah, ndo wewe hapa hapa ni kufrontier kwanza pale. Baadaye tukapiga story mbili tatu hivi, nikawa nimerudi. Nilipokuja kukaa sehemu baadaye mzee wa Ngwasuma mwingine akaja akamwambia, bwana wewe kama nakuona hivi baba la baba, nikamwambia ya bwana wewe tunakusikiza sana sijui na tukua furaha sana kuona. Sasa alienda akaleta mzee wa Ngwasuma mwingine unaona bwana, akaja na mzee wa Ngwasuma mwingine, yaani ndugu yangu naye hapa alikuwa anakutafuta sana kusalimia. So tukasalimiana pale na ilikuwa iko ni furaha sana kuona watu ambao walikuwa kwenye utawala wa kigeni wamepata uhuru wao. Sasa katika mambo ambayo tuzungumza, waliambia kwamba tulikuwa tuko tunaishi na M23 hapa, lakini roho zilikuwa hazitulii, hatukuwa na amani ya roho kabisa. Unaona? Sasa mtu pekee ambaye alikuwa anatupa faraja ni baba la baba. Yaani tukikusikiliza hivi tunasikia tunafarijika, tunasikia kabisa matumaini yanakuja. Gisi ulikuwa unasema kwamba M23 haitakaa Uvira, itatoka, wala msiogope Uvira, hawatamaliza mwezi watatoka. Na ni kweli bana. Oh, tulikuwa tunakutana na kafasi hivi tunakaa tunajikwesea pale tunasikiza ti asubuhi, mchana na jioni, tukisikiliza tunatulia. Sasa akanipa kituko kimoja kwamba kuna wakati alikuwa yuko anatoka barabarani akakutana na M23 akamwambia uende unuzie energy. Sasa atamuuzia energy kwa pesa za nani? Amba pesa zako peke uende ununue energy. Kwa hiyo walikuwa wanaishi na M23 huku wanateseka, wanahangaika, wanasulubika mno. Amani ilikuwa haiko. Na taarifa nyingine nasikia kuna shefu wa Kahorohoro Kahorohoro ni ngambo za kule Kiromoni ambako alikamatwa, alienda yeye na mtoto wake kwa M23, waliwaitisha kule, kisha wakamwambia mtoto arudi, yeye shefu akabakia. Na jinsi alivyobakia pale akawa ndo hakuonekana tena. Familia ilikuwa inaenda kumtembelea, wanapeleka chakula, wanakiacha, wanaenda chakula wanakiacha, lakini mtu hawatamuona. Mwisho wa siku akamwambia kwamba acheni kuwa mnakuja na chakula, atakuwa anakula chakula chetu hiki hapa hapa. Na ndo jinsi walivyoondoka, yeye mtu hakumuonaga tena mpaka leo hii. Inasemekana kwamba kwenye yale mapori mapori ya kule chini kule walikuwa wanachukua mili ya watu wanaitupia kule ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nahisi kule kuna mili kibao ambayo ilikuwa inatupwa kule na M23 baada ya kuwaua vijana. Waliua watu wengi sana Kiromoni. Hili swala liko linazungumzika, hata gavana pia aliweza sema hivi. Watu wengi sana walipoteza maisha Kiromoni ambao waliuliwa na magaidi wa M23. So taarifa nyingi sana ziko kule. Na nikasema tutapanga siku tuzunguruke Kiromoni, maana kuna watu walipoteza watu wao wengi sana wakati wa M23. Lakini yote kwa yote ni kwamba utawala umebadilika na mambo yamekwisha. Tuanze ukurasa mpya wa maisha, na lakini hatutosahau kitendo ambacho tumefanyiwa na hawa wauni. Tuanze kwanza na swala la kufunguliwa kwa frontier ya Uvira. Tulienda Uvira, tulienda Kavimvira. Yes, tulifika mpaka kwenye boda kule ambako kulifunguliwa leo rasmi. Watu walikuwa wanavuka kutoka pande zote, wa huku wanaenda huku na huku wanarudia huku. Watu walitoa shukrani zao, waendesha pikipiki walitoa shukrani zao, wamama wafanya biashara pale pia walitoa shukrani zao, kuona kwamba ni kitu kenye walikuwa washateseka nacho kwa muda mrefu. Unaona, wafanyabiashara wa ngambo zote, wafanyabiashara wa pande zote, wa huku na huku, wote walikuwa washateseka na kufungiwa kwa frontiere ya Kavimvira. Kitendo cha kufunguliwa kumeweza kuleta fursa tena upya, fursa imezalika upya na watu wanaendeleza kazi zao zote za pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Hilo ni jambo la kupongeza, kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuipongeza pia serikali ya Burundi kwa kuweza kusikiliza vilio vya wananchi na kusema ni vyema tuwasikilize wananchi na tuwape kile ambacho wananchi wanastahili kupewa. Ndo hiki ambacho tumekuja kupewa leo kwa kuweza kufungua hii boda ya Kavimvira. Katika mambo ambayo mimi binafsi niliyashuhudia ni kuona watu ambao waliachana kwa miezi kadhaa kukutanana tena na kukumbatiana, kufurahi. So imekuwa ni jambo la kipekee sana, inafurahisha na inaleta matumaini mapya, kwa sababu kila kitu hapa chini ya jua, wakati mnapotezana na mtu na mkija kuonana, inakuwa kama ni kitu kigeni hivi. Ya, ukiona hivi kwa macho kawaida, unaweza kaona kwamba usielewe, lakini wakati ukikuwa wewe ndo muhusika wa lile swala, unaona ni faraja moja ya kipekee na ni upendo kabisa ambao umeonekana. So wananchi walizungumza mengi. Tunaweza kuanza na bodaboda. Bodaboda huyu alizungumza kile ambacho yeye anaona kwamba kimeweza kuwapa matumaini. Walikuwa wanatumika kuanzia maeneo ya Rompwe na kushuka, na hivyo kipato chao kilikuwa sio kile ambacho walitakiwa wakipate, kwa sababu boda ndio ilikuwa inawafanya wapige kursi nyingi nyingi, na hivyo kipato kinakuwa chini kuonekana. Lakini kitendo cha kufungiwa kwa boda kukapunguza mpaka kipato, na hivyo wakawa hawapati kile ambacho walikuwa wanapata. So baada ya boda kufunguliwa, hivi kisi boda imefunguliwa leo, licha kwamba bado kungali ka upweke upweke, maana watu wengi hawajapata taarifa kwa hapa Uvira hata wa nje, lakini wachache ambao wamepata taarifa wamejaribu kwenda na kuonyesha nia yao ya kuvuka ngambo moja kwenda ngambo nyingine, na walikuwa wanakutanana na changamoto ambazo hazikukua hapo awali. Unajua boda inapofungwa na inapofunguliwa pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinabadilika, na mimi nina imani kwamba jinsi hali ilikuwa pale mwanzo na sasa hivi lazima kutakuwa kuna utofauti mkubwa wa kila kitu, kuanzia mikakati, mipangilio na hata jinsi wafanyakazi wa vitengo mbalimbali pale boda watasimama. Kumbuka gavana alisemaga kwamba ni lazima boda sasa hivi iweze kusimamiwa kwa misingi ambayo ni sahihi kabisa, sio tena ile ya Ya hoya hoya. Service ambazo ziko zinastahili kuwa pale, kama ni tatu basi ni tatu, kama ni mbili basi ni mbili. Naomba tusikilize jinsi hali ilivyokuwa boda, afu tuje tuzungumze haya mengine ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo.
Leo tuko tarehe 23 na ni mwezi wa pili 2026. Kwa majira ya asubuhi kama unavyoona hapa tuko kwenye boda ya Kavimvira kati ya Kongo Uvira pamoja na Gatumba Burundi. Baada ya kufunga boda kwa miezi isiyopungua mitatu hivi kuelekea ya miwili kuelekea mitatu, wakati magaidi wa M23 waliingia tarafani Uvira na kusababisha boda hii kuweza kufungwa, wananchi waliishi maisha fulani hivi ambayo sio ya kawaida, na baada ya serikali kwa kutumia nguvu walizotumia kuingia jijini Uvira, magaidi wakawa wamerudi nyuma, wamekimbia, jiji likabaki wazi na likawa limechukuliwa na serikali. Leo niko serikali zote mbili, baada ya diplomasia za muda usiochukua mwezi mmoja, wakakubaliana kwamba boda hii ifunguliwe na ianze kufanya kazi, na ndo rasmi leo boda imefunguliwa. Kama unavyoona watu wanatoka Burundi wanakuja Uvira, na pia kuna wengine wanatoka Uvira vile vile wanaenda Burundi. Kwa hiyo wale ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekwama Burundi sasa hivi wako na possibility ya 100% kwamba wanaweza kurudi sasa nyumbani na kuja kuendeleza maisha yao ya kila siku. Na hii hapa tofauti na hii ambayo uko unaiona, sio tu watembeaji wa miguu, kuna mpaka magari na yenyewe pia yamekwisha kuanza kufanya kazi. Kuna wengi ambao walikuwa kuna container zao, container zimezuilika Burundi na zingine ziko hadi port ya Dar es Salaam. Ni wakati sasa hautokuwa tena na muda wa kulalamika kwamba container hazitaingia. Sasa hivi zote zinaingia, maana biashara zote zimekuwa ziko wazi, na wale biashara wadogo wadogo hapa mpakani pia wanakuwa wako na ile possibility pia ya kurenew biashara zao na ziweze kuendelea. So endelea kuangalia, utaangalia jinsi watu hapo wanapokeana na shughuli zinaendelea tu, yaani inarudia licha kwamba haijakomaa sana, lakini inarudia na ndio inaanza kwenda. So endelea kuangalia Baraka1 TV na pia utapata matangazo yetu kupitia Mwangaza TV vile vile. Usikose kuwa una share na pia una subscribe Baraka1 TV ili uwe na kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification kutoka hapa.
Sawa.
Sawa,
Unasema haya mama.
Tunafurahi sana tena tunapongeza presida wetu. Presida wetu aendelee, endelee, endelee. Na frontiere yetu tunampenda sana.
Ya nini?
Bila vinaongezeka kwa kuona frontiere yetu inakuwa wazi.
Kuona frontiere inafunguliwa.
Bila ilikuwa punga bana mke tulikuwa tunapima makatreve, tulikuwa tunaanza pima sekanti. Tukaanza jiuliza Fatshi huko nafanya nini baba? Fatshi hivi ile leo bila inaongezeka. Hivi leo mimi nasikia
Sawa sawa.
Naam, hiyo ni hali ambayo ilikuwa kwenye boda ya Uvira. WAZALENDO wameweza kujiondoa Kavumu. Walijiondoa kwenye boda ya kwenye airport ya Kavumu. Tulikuwa pale tokea siku nne tatu hivi mfululizo, na kilichosababisha mpaka tutokee tuamue kutoka pale ni kwa sababu ramforo yenye tulikuwa tunategemea kuja ilichelewa kuja, na ndio maana tukaachia Kavumu. Lakini tofauti na hapo tungepata ushirikiano mkubwa. Nafikiri kama tungeanza harakati za kusonga mbele zaidi na habari ingekuwa ni nyingine. Ndugu yetu ambaye tulikuwa tunaongea naye mchana Kuna kitu kidogo kilikwamisha kiasi kwamba hatukupata details za kutosha. Tuliweza kurudia tena na kupiga naye story na akatutumia ujumbe ambao utakwenda kuusikiliza. Hapa tu niwaambie kitu kimoja. Hii ambayo tuko tunafanya sio kwamba ni habari za kuunganisha za kuungaunga, ni habari ambazo mtu yuko ndani ya kile ambacho sisi tuko tunakifanya. Unaona? Yeah, anaelewa, anajua nini ambacho kiko kinafanyika, anaona, alikuwepo na anatoa taarifa ambayo ni sahihi. Ndio maana niko naambia kwamba sisi hatutaki kuwa tuna ungaunga, tulisikia Koba data. Hapana, hii sio Koba data. Hii inaenda yenye ilifanyika. Aya, kwa nini tulitoka uwanja wa Kavumu?
Nyamunyunyu mukaa ilikuwa ka militaire za yetu ya FARDC kimbia mule ndio akia kwa kashusha, wakaingia na Munyunyu, wakaingia groupement Bushumba, donc ilikuwa nakia Bushumba chini ya Kavumu, bakaencercler aéroport vers 16 basoda yetu bakajiretire mu aéroport, bakayachile aéroport, bakabakia yulu, njo kuita renfort kutoka Bunyakiri haikufaulu. Mais juu renfort nyitoka Bunyakiri nyilishuka, antuka habangili tena récupérer aéroport kasa ya aéroport iko mu mikono yetu. Njo basoda wakiafanya repli stratégique ya aéroport, bakabakia Kavumu mu centre yulu wa paroisse, bakacha mabiro ya leta chini chini ya barabara, bakabakia yulu na wale bakufaulu kupanda tena mu centre, bakabakia mu aéroport. Bon, njo vile situation ya Kavumu ilipitikana jana. Bukakucha vile vile bukaingia vile vile, tuko mukavumu centre, na kwa sasa mesa ya busubuhi kulilamuka tena, masasi ziko zinalia, renfort bakaoko tena inatoka muvile inapanda kule, wanatuma 4 camion, deux jeep na auto blindée mbili. Mais en tout cas babiana bako imara kule kule Kavumu kabisa. Jusqu'à présent renfort yetu hayatoka Bunyakiri, tuko na ichunga, bashaita bakasema keno batatoka Bunyakiri kushuka ku renforcer benzao. Njo hali ya Kavumu ile. Uliniuliza na mimi na Katana juzi njo balikamataka bazalendo, balikamataka mutu wao mwakuwa na balipishia kule kwe banachimba mchanga, bakamwenda na kichwa bakaikata bakaitia kumukuki. Sawa sawa, maki ingine habari ya mchana leo tutaiwa magharibi. Asante bwana journalist.
Tukitoka huko maeneo ya Kavumu na tuingie Rubaya. Rubaya ni sehemu ambako kuna chimbwa madini, madini design ya coltan nafikiri, yes, coltan, na kule ndiko M23 wako wanachimba yale madini na yanawafanya wazidi kupata nguvu kwa sababu wanayauza kimataifa, na mpaka Rwanda inahesabiwa kuwa ni moja kati ya nchi ambazo zinasafirisha hayo madini, na wakati Rwanda hayakuagi. Sasa kulitokea mapigano ambayo yalisababisha Rubaya pia ingie katika hatari kubwa. Hayo mapigano ni kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo WAZALENDO, huku wakiwashambulia magaidi wa M23 ambao walikwenda kuwachokoza. Kumbuka kwamba hizi zote ni M23 ndio wako wanakuchokoza WAZALENDO, kisha wakichokoza WAZALENDO kinawageukia. Baada ya kuwageukia wanakutanana na moto, wakikutanana na moto wanakimbia, alafu wanaanza kulialia. Na hii huku kulialia kwao kunakuwa hakuwezi kuwafuta machozi, kwa sababu wanajikuta wakienda kuchokoza wanapoteza watu wao wengi na wanaingia kwenye hasara kubwa. Yes, huko naendelea kusikiza habari na maelezo kutoka Baraka1 TV. Tuko DRC hapa, mzee wa Ngwasuma, baba la baba, the one in all in town, ambaye niko nakurushia haya matangazo. Wala hata hakuna cha kupepesa macho, ni kazie tu kwamba mapigano hayo ya huko pembezoni mwa Rubaya yalifika maeneo ya Kiningi.
Kiningi ikiwa ni kilomita 5 tu na kuingia mji wa Rubaya. Watu kaza M23 walionekana pia kuanza kukimbia kimbia hovyo hovyo, huku wazalendo wakielekea moja kwa moja kutaka kuchukua mji wa Rubaya. Mapigano mengine yalifanyika maeneo ya Kasenyi, ambako Kasenyi lilikuwa ni sehemu kubwa ya magaidi wa M23, lakini wazalendo FARDC walifanikiwa kwa asilimia zote kuweza kuchukua maeneo ya Kasenyi. Kasenyi iko ndani ya utawala wa Bahunde ndani ya groupment ya Kibabi na inapatikana takriban kilomita 24 kuingia Rubaya. Unaona, Rubaya na Kasenyi ni kilomita 40 24. Kiningi na Rubaya ni kilomita 5. Ina maana tulichukua Kasenyi tukasogea mpaka kufika maeneo ya Kiningi, huku wenye walikuwa wako Rubaya wakawa tayari wamekwisha kuanza kukimbia. Kwa taarifa zote ambazo zitakujia kuanzia sasa hivi mpaka jioni, Rubaya itakuwa imeingia mikono yetu, itakuwa imeingia mikono yetu, wala hata usishangae taarifa hizo zinapokujia. Tofauti na Rubaya pia ni Ngungu. Ngungu ni takriban kilomita zisizokuwa chini ya 72 hivi kuingia ndani ya jiji la Goma. Kitu ambacho kimeleta paniki kubwa muvili ya Goma, kwa sababu pale wazalendo wameweza kuonyesha uwezo mkubwa, wameweza kufanya kazi ambayo inastahili pongezi za kipekee na kufanya kuwapiga vibaya magaidi wa M23. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo wamefanikiwa kuwakunguta na kuwarudisha nyuma maeneo ya Ngungu magaidi wa M23, huku likizua taharuki, wasiwasi mkubwa ndani ya jiji la Goma. Ngungu ni takriban kilomita 72 hivi kuingia mjini Goma, na hivyo kuleta taharuki. Wananchi ndani ya mji wa Goma wamekuwa wakitulia, na 100% ya wananchi wa Goma wako wanasubiria kuona kama ule ukombozi ambao wako wanasubiria kwa mwaka mmoja hivi sasa utaweza kuwajia leo. Itakuwa ni kitu cha faraja cha pia na furaha kwao kuona kwamba wamewaona tena wakombozi wao ambao walikuwa wanategemea kwamba watakuja kuwaokoa, kuwatoa katika mikono ya magaidi wa M23. Nafikiri tukishia kwanza kwa hapo kwa matangazo yetu ya leo hii. Mengine tukutane majira ya saa 12. Bye bye.